Hello my good people, mambo vipi? I miss you so much. Habari za siku jamani, sijawathampu isipokuwa mambo tu yamekuwa mengi, hekaheka ni nyingi sana, but all in all we are here now and I'm here for you, eh? Watu wengi wananipigia simu, nipo kazini mwenzenu. Mnaponipigia simu nikiwa kazini ni ngumu sana kupokea simu kwa sababu bosi wangu is available every day, every time is available. So ninapokuwa busy na kupokea simu za watu wakati mimi niko kazini, it's not good at all. So mnisamee tu. Watu wanauliza, kuna mtu alinipigia simu for the sake of all wafugaji, nataka tu watu wapate faida. Kuna mtu alinipigia simu jana, aliniambia yeye ana vifaranga wake wa broiler na akiiona hii video basi atanitafuta. Anitafute around saa 10, saa 11. Amepokea broiler, amewalea sijui wiki ya kwanza, wiki ya pili, sijui aliwanywesha dawa gani, nimesahau sahau. Lakini sasa wanamsumbua, wana mafua, wanaharisha na anatakiwa awape chanjo. Afanyeje? Kwanza kabisa muelewe, kuku yoyote anapoumwa usimpe chanjo kama ana ratiba ya chanjo. Usimpe chanjo kama yule kuku hajawa salama, kama hayuko mzima, kama ni mgonjwa usimpe chanjo. Huo ndo ushauri wangu kwako. Ukimpa chanjo wakati yuko mgonjwa na ana ugonjwa mwingine, wewe unakuja kumpa chanjo, hiyo chanjo inaweza kukupa madhara makubwa sana. Tibu au kuku wapone kabisa, alafu ndo wapatia chanjo. Chanjo ikichelewa haina shida, lakini kuwapa chanjo wakiwa wanaumwa watakuletea shida. Sawa? Mnisamee kwa wale ambao nashindwa kuwajibu vile mnataka niwajibu, kwa sababu mambo ni mengi sana na mimi nina familia pia, lakini nina hekaheka za maisha. Kwa hiyo yani sio YouTube tu au sio kuku tu ndo nafanyia kazi, hapana. Hainipi hela YouTube jamani. Kwa hiyo natakiwa nihangaike kutafuta pesa nini nini. Kwa hiyo sio wakati wote. Wakati mwingine unaweza kanikuta niko upset, siwezi kujibu vizuri, unisamee tu, lakini mambo ni mengi. Ukitaka kunipigia simu nipigie majira ya saa 11, saa 12. Nakuwa nyumbani. Lakini nitakachokuelekeza ndio ufuate. Sitakufundishia simu, sitakufundisha kwenye simu. Hapa YouTube tunafundisha vitu vingi sana vizuri. Ukisikiliza video mwanzo mwisho, ukitafuta titles, utajifunza vitu vizuri sana. Ukitaka nikufundishie kwenye simu nitakutoza pesa. Kama uko tayari, I'm okay. Sina shida na wewe. Kwa hiyo usiwape kuku wako chanjo kama wanaumwa. Hakikisha umewatibu vizuri alafu uwape chanjo. Utaratibu wa kuwapa chanjo kuku. Utaratibu wa kuwapa chanjo kuku ni tofauti na zile dawa ambazo tunawalelea kuku. Kuna dawa za kuwalelea vifaranga na kuna utaratibu wa kuwapa chanjo vifaranga. Vifaranga tunawapa chanjo kila baada ya siku 7. Siku ya 7, yani mwapokea siku ya kwanza, wakilala kwako siku ile ya pili ndio unahesabu kama siku ya kwanza. Wiki ile ya kwanza utawapa dawa za malezi, siku ya 6 utawapa maji ya kawaida, siku ya 7 utawapa chanjo. Siku ya 8, ya 9, ya 10 utawapa vitamini peke yake. Kuna dawa nimeelekeza hapo, Trimafam na vitamini. Wiki ya pili utawapa vitamini peke yake kama ni broiler. Wiki ya 3 utarudisha tena Trimazine na vitamini. Wiki ya 4 sasa, siku ya 7, siku ya 14, siku ya 21 na siku ya 28 unawapa hizo chanjo. Chanjo hizo zinarudiwa mara mbili mbili. Kama Sasso, kama ni broiler. Lakini kama Sasso, wiki ya 5 utakuja kuwapa chanjo ya ndui. Ni lazima uje uwape chanjo ya ndui wiki ya 5. Tunaelewana jamani? Mimi nawapenda sana. Nimekuja tu kuwaelekeza hilo, kwa hiyo muwe na siku njema. Tutaonana baadaye.